Swala la mnada, hautakuwa mnada wa mbuzi, utakuwa ni mnada wa ng'ombe. Sio kosa kwa mji mkubwa kama wa Sengerema kukosa mnada. Kama Dodoma yenyewe makao makuu ya nchi, na Dodoma ni jiji, ina mnada kilomita 8 kutoka Dodoma mjini. Haiwezekani sisi Sengerema tukakosa mnada. Haya ni mapato ya wananchi. Naanza na mnada kwa sababu najua nitaulizwa mnada wetu wa Ibondo lini. Tunatengeneza barabara za kuingia Ibondo. Sasa hivi tunatengeneza barabara la kutokea Irunda kuja Ibondo, linatengenezwa kwa moram kuhakikisha ng'ombe wote wanaotoka ukanda huo wa Kamanga Karumo wanaingia Ibondo. Tunatengeneza barabara ya kutokea Kishinda. Barabara hii inatoka Kishinda Tabaruka kuja mpaka Ibondo. Sasa hivi kwa ajili ya mvua tu, lakini barabara hii ingekuwa imeshakuwa tayari kwa ajili ya kupata ng'ombe zote zinatokea maeneo ya Buyagu na kata ya Kishinda yaweze kuingia, hizo ng'ombe ziweze kuingia hapa. Tunatengeneza barabara ya kutokea Tunyenye. Barabara hii inapita moja kwa moja, inakuja moja kwa moja mpaka Tabaruka ya zamani. Barabara nyingine itakuwa inatokea Mwabaruhi inakuja moja kwa moja inakuja mpaka Ibondo, Tabaruka baadaye Ibondo. Tunatengeneza barabara ya kupita Bukondia, ng'ombe wote wanaotokea maeneo hayo watapita kuja kuingia hapa. Tumeanza kutengeneza barabara ya kutokea Nyamiseze inapita Kamwashi, Magutu, Kungubara kuja hapa. Kwa hiyo hakuna mfugo utakaoacha kuingia. Tunatengeneza barabara ya Kamwashi. Barabara hii linakwenda Kamwashi, linapita kote huko Iogero, na baadaye hili barabara linakwenda Butonga. Ng'ombe wote wanaotokea Geita na ukanda huo watapita kuja Ibondo. Naanza na miundombinu kwanza, alafu nije niweze kuifungua Ibondo. Tunatengeneza barabara kutokea kwa Nkondo. Ili barabara kutoka kwa kakaangu hapo Nkondo linakwenda moja kwa moja mpaka Burunga, Busengere, Kafundikile. Ng'ombe wote wanaotokea maeneo hayo ya Chifufu ng'ombe ziweze kuja hapa na mbuzi. Ndugu zangu, Ibondo imekuwa, tunakuja kupima mji wa Ibondo. Hatuwezi kutengeneza mabarabara tukaacha kuupima mji wa Ibondo. Ibondo kutoka mjini Sengerema ni kilomita 5 kuja hapa. Huwezi ukaacha kuupima mji wa Ibondo. Jiandaeni. Juzi hapa mliokuwepo, tumekuja kutia saini mkataba wa barabara ya lami Sengerema Nyihunge kilomita 54. Sio kazi ndogo. Mungu akijalia, pesa zikishakuja, usanifu umeshafanyika. Hapa sisi mission tumewekea kilomita 3. Nyampurukano imewekewa kilomita 3. Nyatukala kule imewekewa kilomita 3. Ibisabageni imewekewa kilomita 3. Na hiyo nani Mwabaruhi imewekewa kilomita 3. Kilomita 1 ilikuwa imewekwa kwa ajili ya Tabaruka kwenda kwenye ofisi za halmashauri ambazo zimehamishwa. Leo hivi ndugu zangu, swala la barabara hizi za mitaa, tulikuwa tuna kilomita 17 mwaka jana. Mwaka huu tuna kilomita 17. Hii tu peke yenu, misheni peke yake imewekewa zaidi ya kilomita 5 kwa mwaka huu ambazo zitakazotengenezwa kwa moram na zitatengenezwa kwa mitaro ya simenti. Kazi jamani tunafanya. Swala la umeme, umeme tunapeleka kila kitongoji kitapata kilomita 2 ambazo zinakwenda za ziada. Ndugu zanguni, watu watapata umeme. Wako watakokuwa watu wa pembezoni watakaodaiwa shilingi 27,000, lakini wako wengine ambao wako mijini watalipa shilingi 300,000. Ukilipa shilingi 27,000, serikali inakuongezea shilingi 770,000. Yaani ukifungiwa umeme ukalipa 27,000, serikali inatoa ruzuku ya shilingi 770,000. Ukilipa 300,000, serikali inatoa ruzuku ya shilingi 500,000. Kwa hiyo lazima tuone kwamba serikali inawajibika katika huduma zetu. Swala la elimu, mpango wangu nilionao katika jimbo hili la Sengerema ni kujenga shule 2 kwenye kila kata, shule mpya. Lakini shule hizi tunazijenga kwa ushirikiano mimi na wananchi. Nimekuja na mradi mkubwa wa ufyatuaji wa tofali, pesa za mfuko wa jimbo na fyatua tofali. Wananchi mfanye kazi ya kusomba mawe, kujenga misingi, mimi nitawapeni tofali.
Na ukiangalia sensa inatoa majibu. Kata ya Misheni ina watu 29,000. Sio mchezo. Watu 29,000, wanawake 16,000, wanaume 13,000. Inabidi wanawake muhamie kwenye kata zingine, mtakosa wa kuwaoa. Hali ni mbaya sana Misheni. Hii ni kwa mujibu wa sensa, sio mimi Tabasam. Kata ya Misheni inahitaji soko. Hamwezi kuwa na masoko matatu alafu mkapata biashara, haiwezekani. Lazima masoko yote tuyaweke katika soko moja. Sasa hivi nawaletea habari njema. Hili eneo mnaloliona hili, tunaleta greda. Mungu akinijalia katika siku mbili tatu hizi tunakuja kusafisha hili eneo likae vizuri, lije lipimwe. Tunaandaa michoro kwa ajili ya kutengeneza soko la kisasa katika mji wa Misheni. Kwanza watu wa Misheni mna roho ngumu sana. Yaani majeneza yako hapo alafu unaenda unanunua viazi. Misheni oye! Wangapi mnakerwa na haya masoko yaliyoko na majeneza? Haya majeneza tuache kule, watu wauze majeneza, sisi tuje kwenye soko letu. Au mnasemaje ndugu zangu? Swala la maji, tunapeleka maji. Haya maji yanatoka hapa yanakwenda Nyamililo, maji yatakwenda mpaka Burunga, yatakwenda Magutu, maeneo yote ya mji wa Sengerema yatapata maji. Tumemaliza daraja la Bugakala, nafanya kazi. Kuna mgodi tayari umepata leseni, wako wanamalizia kulipa fidia, ajira zitapatikana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye elimu tumepata chuo cha ufundi kule Isungangoro. Pelekeni watoto wakasome, pelekeni watoto wakasome chuo cha maendeleo ya wananchi hapa FDC, pelekeni wananchi wakasome Karumo FDC. Lakini tunamshukuru Mungu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan katoa pesa za kujenga shule technical school. Tunajenga kule Tabaruka shule ambayo itakuwa kuwa na hadhi kama Tanga Tech, Arusha Tech, Moshi Tech, Mbeya Tech, Ifunda. Ndio tunakuja kuijenga Sengerema Tabaruka. Watoto wenu waambieni wasome sayansi, shule hii hapo form 1 mpaka form 4. Akitoka pale tayari ni technician. Hakuna mtu atakayekuwa manamba kwenye mgodi. Dhahabu haiwezi kutoka kwetu ikaondoka kwenda Ulaya alafu mimi nikaacha wananchi wangu wakawa manamba. Piga makofi kwa Tabasam. Lakini la mwisho, nilipigiwa kelele taa za barabarani. Watu wakawa wanasema huyu Tabasam wamonaka janemerage taraja ya kuiza kubiseto tukamuera. Sasa hivi nguzo zinamwagwa, wako kimya, basherera kakete mumi. Yaani watu bwana, hamjui hata mpango wangu ukoje. Watu wanapiga kelele, serikali inatoa hela awamu kwa awamu na tunaweka mpaka taa za barabarani. Yaani utakuwa unafika unaangalia taa ya kijani inakuruhusu kupita, unakaona kama mtu kanatembea, unapita. Ikiwaka nyekundu unasimama. Yaani mpaka mtakuwa wa mjini tu, mtake msitake. Sengerema oye! Yaani wanaolitafuta jimbo wanakosanga boya. Lukangaroro walikuwa wanachezea huu ubunge, umepita kwa wenyewe sasa. Watu walikuwa wanadhani ubunge una thamani kubwa sana, wakija hapo wanakaa kwenye mahoteli. Ni Tabasam, nilibunge na kazi ninafanya kwenye draft, nacheza natembea tu, sina walinzi. Watu wanatafuta ka kikundi ka watu ndio wanawanywesha bia. Mimi naleta maendeleo. Sasa hivi wamebakia kutoa tu rambirambi kwenye mamisiba. Ubani wa mheshimiwa mbunge aliyekuwepo miaka 15, ubani wa mheshimiwa mbunge. Watu wanataka maendeleo, hawataki ubani. Tabasam oye! Yaani unafikiri utapata tena ubunge kwa ubani? Wewe ukuleta ubani wakati anaumwa, unaleta ubani ameshakufa. Yaani watu wanatabu bwana, siasa za kizamani kabisa.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye.
Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.